Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena mimi na Rebecca tunakuja tena kuongelea misemo hatarishi ambayo bado tunaendelea, ni kama series. Tunajaribu kuipata misemo yote ambayo inaweza ikahatarisha maisha yetu just kwa kuiconfess na kwa kuiishi. Leo tutaenda kuongelea msemo ambao unasema ni wa kawaida kabisa, ambao ni ukiusikiliza utasema ni ukweli kila kitu. Unasema seeing is believing, kwamba ni mpaka nikiona ndio naamini, si ndio?
Ndipo nitaamini.
Ehe, kwamba nini, kwa kusikia tu siamini, lakini mpaka kuona. Lakini sasa huo msemo ambao kwetu sisi especially ambao tunasema tunamtegemea Mungu, tunamwamini Mungu, unakubaliana au haukubaliani? Twende kwenye neno. Rebecca, kama una neno tuambie, kama umeshapata.
Okay. Kwanza neno la kwanza katika Warumi 10 mstari wa 17 inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Sikia.
Kwa hiyo ni sio kuona.
Sikia.
Ukishaona hapo hamna imani wala hamna tumaini. Paulo anasema tumaini alipo wala imani.
Yeah.
Unatumaini kitu ambacho kiona, una imani, unaamini kitu ambacho hujakiona. Lakini hiyo umenikumbusha ulivyosema hivi seeing is believing. Unajua ni nani katika Biblia aliyefanya hilo jambo? Kakaako Tomaso.
Oh, yeah.
Tomaso ndio huyu hapa nautafuta huu mstari. Akasema, kisha akamwambia Tomaso alisema hivi, Yohana 20 mstari wa 26. Basi baada ya siku kabla ya hapo mstari wa 10 wa 25 anasema basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Umemwambia Tomaso, eh? Akamwambia, mimi nisipoona mikononi mwake kovu za misumari na katika kidole changu na kuweka kidole changu, kutia kidole changu katika mahali pa misumari na katika mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Sasa angalia Bwana Yesu
Mimi nampendaje Tomaso lakini
Bwana Yesu alipokutana naye sasa, mstari wa 26 anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walipokuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefunguliwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni kwangu, wala wewe usiamini. Akasema wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana Mungu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Tunaona tofauti na hiyo. Unaposema sasa mimi nataka nione nisadiki, lakini Yesu anasema heri wanaoamini bila kuona.
Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo hapo ndo tunachosema kwamba sasa ndio na neno linaulizaga whose report will you believe? Sasa kama hapo Yesu ameshasema bora asiyeona lakini akasadiki.
Yes.
Na unajua kwenye hiki kitu Rebecca, tunakutana nacho pia hata siku zote. Unaweza ukakuta hata sisi ambao tunamwamini Mungu kabisa, tunaamini Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kufanya hivi, Mungu anaweza kunipa chochote. Ukaenda sasa ukaingia kwenye maombi, funga tatu kavu, funga saba za nusu nusu, funga sijui siku 21, funga mifungo yote, kile unachotaka kiwe hakiwi.
40. Yeah,
Unajua hapo imani ya wengi huwa inatetereka.
kabisa.
Na ni rahisi mtu kufikiria kwamba hebu ngoja ninywe maji kwanza, naona koo langu lina nini. Yeah? Unaona, ni rahisi mtu kufikiria kwamba kwa nini nimeomba hivi Mungu afanye? Mimi nasema siku zote kama mtu unajua uko right na Mungu, kwa sababu kikubwa ni kwanza ni kuwa right na Mungu, uko clean, haya unafanya ambacho Mungu anataka. Mimi siku hizi nimejifunza hiyo kwamba nikiona naomba kitu sikipati, najua it's not time yet, au sio cha kwangu katika time ile. Najua time itakuja tu ambako nitapata.
Itafanyika.
Lakini kabla ya hapo bwana, mimi mbona nilikuwa nampendaga Tomaso? Hata mimi nilikuwa nasema bwana, kwa nini usione? Umeona eh? Lakini mpaka nilipokuja kujua kwamba kumbe Yesu anapenda tuamini bila kuona.
Kabla hatujaona. Na ndio maana neno la Mungu sehemu nyingine inasema hivi, Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, na imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, sio mambo yaliyopo, sio.
Hauwezi kumpendeza. Yatarajiwayo tena yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana.
Sasa ndio alafu hapo nimemkumbuka Elia.
It's true.
Unakumbuka Elia wakati alivyoita mvua, akaomba akamwambia mtumishi nenda, mara ya kwanza mvua haijanyesha. Yeye Elia anaamini ni mtumishi ndo anaenda au ni mvua, anarudi mvua bado mpaka mara ya saba. Lakini Elia alijua kwamba hii, na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Yakobo anasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba mpaka mvua ilifungwa na kunani. Kwa nini?
Yeah.
Kwa ajili ya imani, sio kwamba aliona, lakini alijua kwamba yani rohoni anaiona kwamba mvua inanyesha. Macho haya sasa sisi tunataka tuone na macho haya ndio tuone kwamba kimefanyika kitu.
Yeah. Na hapo Rebecca, unajua kuna somo moja nakumbuka alitufundisha mchungaji wetu, nafikiri mimi na wewe tulisha discuss sometimes back kwamba unapomwomba Mungu, of course haujamwomba mtu ambaye hasikii au hujamwomba Mungu ambaye hawezi kufanya.
Mm, yeah.
Lazima na wewe mwenyewe uishi kwa kuexpect kwamba nimeshapiga simu kule na expect hiki, kwa sababu mtu hata ukisha apply kazi una expect majibu.
Mm,
Ndio maana kama ni email, kutokana na njia uliowaambia kwamba nategemea mnijibu kupitia email au kupitia simu. Kila simu ikiitwa, unaona mtu anashtuka, anafikiria ndio wale nini, eh?
mm,
Au kila mtu akikaa na anafungua fungua email kuona anategemea bwana hivi, au wale wanaoombaga visa,
mm, mhm.
hapo hujui kama ndio yes or no. Kila saa unasubiri jibu, na thank God wamefanya unapata kwa muda mfupi, kwa sababu unajua majibu kwa muda mfupi. Ingekuwa kukaa kusubiria mwezi miezi, unaweza kupata wazimu.
Yeah.
Lakini anyway, all in all ni kwamba Mungu anataka tuamini. Kwa hiyo chochote tunachomwomba Mungu, sio kazi yetu sisi kuona kwamba tumeshakiona ndio tuseme Mungu anafanya. Ndiyo, mara nyingine tunakuwa tunashawishika kama Tomaso kusema mpaka nione, lakini pale nasema Mungu anaweza kumbe akaamua kuipima imani yetu kama alivyomfanya bingwa Abraham babu, eh?
Mm, mm, mhm, mm.
Si alikuwa hayo hayo, ni same thing. Aliambiwa hivi, nitakupa mtoto ya na pia nitakubariki kama nini, nitakubariki sana, ni baraka zitaendelea mpaka kwa vizazi na vizazi na vizazi wa bahari.
Kama mchanga wa baharini. Mm,
Abrahamu alifanya nini baada ya kusubiri? Kwani Mungu kama alishasema nitakupa, kwa nini hakuwapa mapema? Ndio maswali mengine ambayo ndio naambia usimuulize Mungu, lakini okay, ameshamwahidi nitakupa, na yuko na mke wake, mbona hakumpa kwenye time iliyokuwa natakiwa?
mm.
Mpaka wamekuwa depressed,
Taimu ilikuwa inatakiwa na nani? Taimu ilikuwa inatakiwa na nani? Yaani hapo ndo tunapopishana na Mungu.
eh? Na wao wenyewe ndio walikuwa ehe, ndio maana tunaambia ni mapenzi ya Mungu yatimizwe, lakini wao walitaka yao, umeona?
Time, ehe, time.
Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanataka, na nimekwambia Rebecca, there are so many things, hata mimi mwenyewe nimeshajifunza, eh.
Mm, yeah.
Kuna vitu ambavyo unajua unavitaka na ukikitaka unakitaka, especially mabinti wa kike.
Mm, mm.
Kuna time ikifikaga ile miaka imeshaenda ile zile danger years zile, acha siku hizi watoto generation siku hizi Gen Z yao, eh, hawa ndio unaona siku hizi hawa mind eti
Hata hao wana mind sana, sema wanasema wale vijana wa kuoa wachache, lakini wana mind.
wana mind, eh? Hapo sasa tena wenyewe maskini tuwaombee, wako kwenye kizazi kibaya sana, maanake hao wakaka wenyewe wanaoana wao kwa wao, ndio shida nyingine.
Mm, mm,
Haya, sasa angalia sasa, ikifika mtoto wa kike amevuka vimiaka vya kuringa bwana 25, hamna umri mzuri kama 20 mpaka 25 kurudi chini, eh? Yaani hapo ndio mtu unafikiria una akili zako zinakutosha, unafikiria unajua unachokifanya. Ikishaanza kwenda 26, 27, 28, unaweza kumwona mtu anaanza kucheka bila kuchekeshwa, eh? 29 hapo anamalizia kucheka. Wote tumepita. Mimi nimekuja kuolewa nikiwa mtu nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo what I'm speaking, I know I've got an experience. Umeelewa?
mm,
Mwanzoni nilikuwa ni yule mtu wa I don't need anyone, I can do everything by myself. Why? Kwa sababu kwa nafikiri na work hard. Yes, I had money, I thank God. Ya Mungu alinibariki, sio kwamba kwa nguvu zangu, Mungu alinibariki tangu utoto. Umeelewa, eh? Kwa hiyo kwa akili ya utoto kipindi kile nashika hela nikafikiria, ah, maisha yanaendeleaga hivi hivi.
mm.
Kumbe bwana, dunia hii maisha yanaendaga yana nini?
Inabadilika.
Yanabadilika. Lakini all in all is what we speak, is what we say ambayo inatuletea kuja kujua nini.
Mm,
Na ndio maana unakuta hapa mtu unakaa unaanza kusema what I seeing is believing. Kwa nini hata hivi nilikuwa naongelea watoto wa kike, Kwa sababu vingine mtu anataka mpaka nione mtu yuko hivi, nione mtu ana hela, nione mtu ana, unaelewa? Kwa hiyo hivyo vyote unaweza ukajiwekea ukauona huo msemo kwamba seeing is believing, au mpaka nione ananitreat hivi, anafanya hivi.
Mm.
Kumbe bwana, kuna wengine ni campaign day time, anakuja na act properly, unasema nimeona amefanya hivi, amefanya, nenda kaingie, ndio utakuja kujua uliona, ulikuwa umeingia umefumba macho, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini all in all, seeing is believing ni msemo ambao unaonekana kama una mantiki, lakini sio kibiblical.
Sana. Yeah, it's not biblical.
Biblical sio hivyo, ni kutaka, ni kumwomba Mungu na kumwamini, na kinachokuja ukitaka kuamini kujua kama ni Mungu ni kumuuliza Mungu na kupata ile peace.
Ni
Unaona, ukipata
Yaani kwa Mungu tunaamini kwanza ndipo tunaona. Kiulimwengu tunasema tuone alafu tunaamini, lakini huko sio kuamini kwa sababu umeshaona.
yeah, ndio tuamini,
Sio kuamini, kuamini.
yeah, yani ehe, na ndio ujue,
Huku kule ni kuwitness, kule ni kuwitness. Kama nimekiona, then I'm witnessing kwamba yes nimeona, lakini nikiamini kabla sijakipata, kule ndo kuamini.
yeah, yeah, exactly. Kwa hiyo na hiyo ina go a long way kwenye kila kitu.
Mm. Yeah.
Unakuta mtu mwingine ana doubt everything, yani mpaka afike sehemu afanye hiki ndio yani sasa unakuta ukiishi hivyo, na Biblia imetuambia tuishi kwa imani, na imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ndio mtihani uko hapo, eh?
Yes. Yeah. Mtihani upo hapo. Mm.
Yatarajiwayo yasiyoonekana, inabidi unayatarajia lakini huyaoni, lakini imani inakwambia yapo.
Mm. Yapo. Mm. Unatakiwa uwe na image ya hicho kitu kabla hujakipokea.
Yeah. Kwa hiyo tumuombe,
Kuna mdogo wangu mmoja aliwahi kusoma kitabu akawa ananiambia, mimi sijui mambo ya kusoma vitabu, muda sina. Kwa hiyo akawa ananiambia, dada, nimesoma kitabu kimoja labda kitakusaidia. Umeona hili kinani tunaambiwa omba, amini, itakuwa. Yaani ni kama stage tatu. Omba, amini, itakuwa.
yeah.
Kwa kila wakati unaomba, unaamini, alafu inakuwa. Kwa hiyo wakati huu wa kuamini unatakiwa uwe na image in your brain. Kwa mfano naomba kazi, naanza kujiona okay, najiona natoka naenda kazini narudi, au unajiona nimeolewa au umeoa au una mtoto. Yaani unaanza kuwa na image ya hayo maisha yako. Hiyo ndio kuamini wakati unasubiri. Na ndio maana utakuta hata nani Abrahamu, ukisoma kitabu cha Waibrania wanasema aliutarajia mji ambao kujengwa kwake ulijengwa na Mungu. Hajauona, unajua mpaka leo na amekufa, atakuja kuuona, lakini yeye kauona kwenye akili yake. Hata yule kondoo wakati anamwambia mwanae God will give, in his head alikuwa amemuona yule kondoo kichwani mwake, ingawaje kondoo bado alikuwa hajatolewa. You see, that is where imani, ndio maana anaitwa baba wa imani.
Mimi siku zote nilikuwa nikimsoma Ibrahim nawaza hivi, alikuwa anajua kwamba akimchinja Isaka mawili yatatokea, aidha atarudi nyumbani akute Sara na mimba nyingine, au Yesu atamponya.
Mm. Mm.
Yaani alikuwa na imani kwamba sipotezi. Umeona?
Kwenye Waibrania wanasema hivi, aliamini.
Kwa hiyo kama hiyo unasema kwamba kwenye
Kwenye Waibrania wanasema aliamini kwamba Mungu anaweza kumfufua. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba okay, nitamchinja anamfufua.
na mimi ndio hicho nilikuwa nawazaga, you see.
Atamfufua.
Kwa hiyo yeah, mimi nilikuwa nawaza tu kwamba atamchinja afu atapona tu, kwa hiyo atakuwa amemfurahisha Mungu, lakini hajanani, sijui kwa nini nilikuwa nawaza hivyo siku zote, mimi kumbe nilikuwa right.
Yes. Mm. Mm.
Lakini all in all, yeah, twende kwa imani, na ndio maana unakuta imani zinalegalega sana, kwa sababu unapokiombea kitu afu akitokei, mara nyingine inaweza ikawa ndio hivyo, umeweka stop mwenyewe, kama Ibrahim na Sara, bwana nao walichemsha walipopambishana kipindi wakapoza.
Yeah. Hiyo ndio.
Na Mungu ana principle moja, Rebeka, kwa Mungu ambao tunasemaga hamna kitu chochote kibaya, lakini I'm sorry daddy, mi leo nitasema kwamba kuna principle moja ya Mungu ambayo ni ngumu, tuitumie ngumu, sio mbaya, ngumu, kwamba akitaka kile kitu alichokwambia do this I'll do this, hivi unajua haendelei mpaka you do unani, ndio principle hiyo.
Yeah. Eh?
Kwa hiyo mpaka upatie kila anachotaka ufanye, na that's why anataka tuwe closer naye.
Mm.
Ukiwa close, unaona sasa kitu mbona akiendi, Roho Mtakatifu atakwambia, ndio hapo atakwambia mwenzangu, unavyoomba hivi sio, hebu geuza, omba hivi, au omba rehema, au kuna kachuki fulani bado umembeba Rebeka, hebu huyo mbwage, Achana naye, acha kuwaza, acha kumchukia, mpende.
Mm. Umembeba mtu. Mm.
Unaona? Na baada ya kumpenda muombee, then endelea mbele, kwa sababu unakuta wengine wengi sana mambo hayaendi, lakini tumeshaomba, watu wameshaomba miaka 40 mpaka mtu anazeeka. Mungu nimemuomba, Mungu mbona amefanya hivi? Kumbe Mungu anataka uamini. Kumbe ndani, kutokana na ile ambayo unataka uone ghafla, sio kwamba hope tunatakiwa tuwe nayo, lakini unakuwa kama una disbelieve hivi. Ulishaona kitu kwamba unakuwa kama yani kama siamini au
Ndio Tomaso huo, Tomaso.
Ndio Tomaso ile sasa. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie tufanye kama Yesu anavyotaka kwamba ni heri anayeamini bila kuona.
Kabisa. Basi wapendwa,
Kwa kweli nafikiri topiki hii hata samani, nasema topiki hii itabidi niwaforwardie straight hata ndugu zangu, na uwaga tunaomba na mdogo wangu na mama yangu mdogo. Unajua kuna kipindi kuna vitu kwa tunaomba afu tunataka tuvione kama hivi. Lakini thank God kwa Mungu kutufundisha na kutufunulia kwamba you don't have to see kwa macho haya. Na time ambayo sasa unakuta yani kama vile ulikuwa yani kama umeshaiachia kwa Mungu una move on. Unajua ndio vitu vinatukuja kutokea kama boom. Mpaka unashangaa.
Na ndio maana mimi nimependa huo mstari wa Elia, kwa sababu Elia ile mara ya saba alivyoenda kiwingu, mara kwanza kiwingu hata hamna, kiwingu hamna, kiwingu hamna. Mara ya saba alivyoenda akaambia, yani kimbia, kimbia, walikimbia, mvua imekuja kuwadondokea, wameshaingia kwenye mji. Umeona, kwa vitu vya Mungu saa nyingine havina hata dalili, vinaweza vikatokea kama hivyo. Umeshafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, unasukia
Rebecca, ndio maana Mungu anabaki kuwa Mungu, kwamba mambo yake hayachunguziki, mambo yake hayana formula.
kisulisuli.
What he can do for Rebecca, it's not what he can do for me. Umeona? Na ndio maana nasema mara nyingine tunapokuwa tunajifunza, nisije nikaifanya topic ikawa ndefu sana, lakini mara nyingine tunapokuwa tunajifunza kitu, ndio maana mara nyingine unakuta watu wengi wa makanisani wamekuwa very depressed kwa sababu anasikia ushuhuda, labda mimi nasema jamani, mimi nilifunga siku 2, ya tatu Mungu akafanya 1 2 3, nilikuwa naombea hiki hiki. Mtu anaona mbona na mimi na shida kama Joy, hebu na mimi ngoja nikafunge ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbona mimi Mungu hajafanya? You understand? Kwa hiyo kwa kweli hebu tuamini bila kuona. As long as unamwamini Mungu kwa chochote ambacho unafikiri unamwamini Mungu, kwa chochote ambacho unafikiri ni kigumu sana, umemwomba Mungu, imeshapita miaka 30, miaka 40, hata kwa nyinyi mabinti nilikuwa nasema kwamba labda miaka imevuka imefika 30, tupo hapa ambao tuliolewa tunakaribia huko, lakini nakwambie kwa Mungu kila kitu kinawezekana, na kikubwa ni kwamba kujua tu kwamba unaishi kwenye right time, yani unafanya vizuri kwa Mungu, uko na Mungu vizuri, au uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Mengine you don't need to worry. Yaani mengine ukishamwambia Mungu achilia tena, endelea kuomba na vitu vingine. Umeelewa? Alafu Mungu afanye kwa wakati wake. Basi Mungu awabariki sana. We love you.
Amen. Amen. Basi wapendwa, tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Amen.
Nawapenda wote na tutaonana tena wakati mwingine. Mungu awabariki.
Amen.